Nilikuwa naomba unisikilize walau dakika moja. Mnamo mwaka 2022 niliapply kazi Marekani, nikawa nimeipata hiyo kazi. Kukosa kwangu passport ilinigharimu na kuikosa hiyo kazi ambaye ilikuwa ina malupulupu. Kwa hiyo iliniuma sana sana sana. Yaani kukosa passport ilinikosti na mimi nikakosa hiyo kazi, kwa sababu changamoto yangu nilikuwa nafikiri passport ni kitu sio cha muhimu sana, na nilikuwa naidharau passport ya nini? Sasa passport mimi nitaendaga nje nini? Nitaendaga nje kufanyaje? Sasa passport nihangaikia nini? Sasa nikawa nimeapply mchongo na kuja kufungua email nakuta nimepata kazi na nahitajika kesho kutwa. Passport sina. Sasa kutokea hiyo siku nikajifunza passport ni kitu cha muhimu sana. Lakini kupitia hii video utaenda ujue, je, makadirio ya bei ya passport Tanzania ni kiasi gani? Mimi nisikupotezee muda, twende kwenye video moja kwa moja. Bei ya passport ya kawaida ni shilingi 150,000. Lakini passport ya kiutumishi ni 150,000 pia. Lakini kuna passport ya kidiplomasi bei yake ni 150,000. Kwa hiyo ukitenga bajeti kuanzia 150,000 mpaka 300,000 utakuwa umemaliza tatizo la passport. Lakini taarifa nyingine ni vizuri ukawa unatembelea website ya immigration.go.tz. Kule unaweza ukaona taarifa zote zinazohusiana na mambo ya passport. Ndugu zangu, swala la passport ni swala la msingi na muhimu sana, kwa sababu sasa hivi Tanzania ni Tanzania ya dijitali. Unaweza ukaapply kazi upo Tanzania na ukaapply kazi Canada. Sasa kazi imetiki, mshahara dola 150,000 kwa mwaka. Sasa hauna passport, unahitajika kesho kutwa. Hiyo kazi itakuwa imekupita, kwa sababu dunia sasa hivi hakuna kubembelezana. E bwana, asante sana, nakupa big up ambaye wewe mpaka mida hii bado upo. Usisahau kusubscribe, nikutakie mapambano mema.